And he's crying, "My Lord, my Lord, why have you
بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
forsaken me?" And Jesus is Lord. Am I right? And he's crying to another Lord.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Yes, Jesus is Lord. He is put on the cross. And he's crying, "My Lord, my Lord, why have you forsaken?"
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Who is forsaken? Listen, who is forsaken?
Christian context.
ومن الناس من آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
No, I'm not asking I'm asking according to the scripture. Someone is in the cross, you are telling me is your Lord. And the Christian, they believe. But he's crying, "My Lord, my Lord, why have you forsaken?"
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما
Hesabu imekuwa ngumu.
I got your point, right?
You got my point.
Yes.
So Jesus is Lord.
Yes, Jesus is Lord.
الله.
Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. I bear witness. I bear witness.
I bear a witness none
None has the right to be worshipped
has the right to be worshipped except Allah, God Almighty.
except Allah, God Almighty. I bear witness
I bear a witness that Muhammad
that Muhammad is the messenger
is the messenger and the servant Allah, God Almighty.
and the servant of Allah, God Almighty. Also, we bear witness that Jesus, son of Mary, is Rasulullah ila Banu Israel, the messenger of Allah to the children of Israel. We bear witness that Moses, Musa alayhi salatu wasalam, is the messenger.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Na inawezekana nabii mwingine pia akalazimishwa swala, akaswali nyakati tatu au mbili au hata moja, sawa eh? Lakini hii tano ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa taarifa yako zilikuwa 50, zikapunguzwa zikafika ngapi? Ngapi?
Tano, eh?
Tano.
Lakini hazikuwa 50.
Mwanzo alipewa 50.
Kule katika miraji alipewa 50, lakini ilikuwa hazijafika duniani.
Hazijafika, lakini zikapunguzwa huko huko ilikotoka, ikabaki mpaka ngapi?
Mpaka tano.
Lakini kuna manabii wengine pia wakapewa nyakati. Sikiliza, nyakati ngapi? Mpe huyo, mpe huyo. 55:17 Zaburi.
55:17 inasema inasema hivi, kitabu cha Biblia
Naam, naam, soma hiyo 17 inasemaje?
55 inasema jioni, asubuhi na adhuhuri.
Jioni, asubuhi Mpe. Imetajwa nyakati ngapi?
Hapa kunatajwa jioni, asubuhi na dhuhuri.
Ambaye ni alasiri, Na dhuhuri.
Sawa eh?
Hiyo ni sala ngapi?
Hizo ni tatu. Sasa imebaki mbili tu.
Imebaki mbili eh?
Ujaze.
Oh, nijaze mbili.
Jaza mbili.
Imetajwa nini na nini?
Jioni, asubuhi, Ni dhuhuri.
Jioni ambaye ni alasiri, asubuhi ambaye ni subhi. Imebaki gani na gani sasa?
Sasa zimebaki mbili zijae tano. Ili Daudi au Muislamu kamili.
Imebaki maghrib na isha, si ndio eh?
Toa tu.
Okay.
Hizo za Daudi. Kama ana nguzo tano nitaamini.
Haya, sawa.
Naona unabambaje.
Ngoja kidogo.
Haya.
Imebaki maghrib na isha ndio imebaki eh? Imebaki asr na isha. Ngoja kidogo. Jioni ni maghrib, kisha kuna alasiri imebaki ambayo ni saa 9 na isha ambayo ni usiku, si ni kweli? Imebaki sala mbili peke yake.
Hapo fajiri umeiona?
Simetaja asubuhi, hiyo ni fajiri. Jioni ni maghribi hiyo, kwa sababu ikiingia jua ndio inaitwa jioni. Kisha kuna sala ya usiku na kuna sala ya dhuhuri. Imetajwa sala ngapi?
Na kuna ishai.
Sasa imebaki isha ambayo ni usiku na alasiri ambayo ni mida ya saa 9 9, sawa?
Wewe nipe, sina shida.
Haya, mpe hizo mbili nakupa saa hii cash.
Zikitoka kwa Daudi na kukubali.
Anakupa sasa.
Toa.
Mpe huyo 3:1 Matendo ya Mitume. Soma 3:1 Matendo ya Mitume.
Inasema 3:1.
Inasemaje? Moja, imebaki alasiri, kisha nimpe ishai, Stori imeisha, tunaenda msikitini.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ngapi?
kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9, saa 9, saa ya kusali saa 9.
Ati nini? Ati nini? Saa ngapi? Mpe. Hii imetajwa saa ngapi?
Hii imetaja saa 9.
Ambayo ni swala ya alasiri, sawa?
Yenu mnaswali saa 10 na madakika huko.
Hapana, saa 9 inaadhiniwa kuelekea saa 10.
Anwari, hata kesho nikikaa hapa
Nasema hivi, nasema hivi, hakuna adhana ya saa 10, inaanzanga saa 9 kuelekea dakika.
na dakika ngapi?
Sasa haijataja pale. Nasema hivi, pale dakika haijataja. Biblia haijataja dakika. Nasema hivi, imesema saa ngapi?
Imesema tu saa 9.
Juzi ilikuwa tunasali saa 9:30, saa 9:45.
Juzi wapi?
Adhana, nusubiri hivi. Ukisikia adhana maana yake wakati wa swala umefanyaje?
Umefika.
Hakuna siku inaadhiniwa saa 10, huwa inaadhiniwa kuanzia saa 9:30 kuelekea saa 10, sawa eh? So saa 9 ikishafika mida ya alasiri imeanza. Umenipata vizuri eh? So tushapata, imefika ngapi?
Sasa tumeshapata Petro na wanafunzi kidogo.
Nne, nne sasa hiyo.
Petro na wanafunzi.
Sasa tunaenda ya tano sasa.
Hakuna shida, toa tu.
Mpe huyo 6:12 Luka, Ishai sasa.
Ndakukaba tu huko huko.
Tukishamaliza Ishai tunaenda msikitini. Kisha ajabu ni Biblia yao sasa. Imetaja adhuhuri, imetaja subhi, imetaja adhuhuri, imetaja alasiri, sasa imebaki Ishai. Maghrib tushamalizana nayo. Sala moja tu imebaki, tukishakamilisha sasa ni ashhadu ashhadu, mnasilimu, tunaenda msikitini. Soma hiyo.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani
Ehe. Aliondoka akaenda mlimani, alienda kuswali kuomba.
ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Mpe. Ilikuwa anakesha mchana ama usiku?
Yesu kumbe alienda akakesha.
Ni siku gani?
Hakuenda Isha, alienda akakesha usiku kucha.
Usiku kucha. Nisikize kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, nisikize kidogo.
Lakini Anwar anatawadha na swali, anarudi nyumbani.
Sala peke yake ambayo ni ya kukesha ni Isha, kwa sababu inaingia baada al-maghrib mpaka subhi ifike. Hapo katikati swala ya Isha inaswihi. Mfano, haujapata Isha kuswali kwa wakati ya jamaa, lakini saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 bado ni muda wa Isha mpaka subhi iingie.
Na tunaweka pia itikafu.
Na pia unaweka itikafu.
Na tarawih
Kwa hivyo swala peke yake ambayo ni ya kukesha, kwa sababu swala zingine zote ina time frame ndogo ndogo, sawa eh?
Kwa nini nikuulize hapo hapo?
Subiri kidogo, ngoja nikuweke sawa.
Hapo hapo. Haya.
Subhi time yake ni kidogo, ni kuanza kupambazuka mpaka jua kuchomoza imeondoka. Umenipata vizuri eh? Adhuhuri ni mwavuli, yani kivuli kuvuka, sawa eh?
Lisali moja tu unaingia
Lisali moja tu hivi. Alasiri ukiingia tu 1 hour tu unaingia asr. Jua ikianza kuzama ni jioni imeondoka.
magharibi
Ikishazama ishai imeanza. Ishai haiondoki mpaka subhi, mpaka alfajiri.
Sasa nikuulize
Ndio inaitwa, subiri, hii ndio inaitwa swala ya kukesha.
kesha
hapo hapo Anwar. Kama kweli swala ya Isha inakwenda mpaka asubuhi, tahajjud na hii swala ya usiku zinafanana?
Zote zinahesabiwa kuwa ni wakati wa isha ndio mnasali.
Kwa
Tarawih tunaswali, subiri, tarawih tunasali ndani ya mida ya ishai. Umenipata vizuri eh?
tahajjud ndani
Tahajjud ndani ya mida ya ishai, kwa sababu hizo mida haingii ndani ya mida ya dhuhuri. Hakuna tahajjud ya dhuhuri wala hakuna tahajjud ya alasiri,
wala ya baada ya maji
Kwa kuna tahajjud ya usiku.
ni usiku ndio inaingia mida ya kukesha.
Na pia kidogo, pia Isha kidogo kidogo hapo hapo nimekukaba.
Waislamu mtaka nini? Sala tano imeisha, subiri, tumekamilisha. Haya, sema ashhadu.
kumsilimisha.
ama kwa mnafiki, ama kwa
Onyango, ashhadu.
Hujajibu swali
mnafiki.
Sema ashhadu.
kijana, hujajibu swali, hujajibu swali.
Ah, hii ni ubishi sasa.
Onyango, Onyango, chukua.
Naam.
Sikiza bana, si tunakuahidi, sio tunakuonga.
Haya, nasikiza.
We chukua shahada, twende msikitini. Masurufu yako juu yetu.
Shahada nini?
Ya?
Kufanyaje?
Hujasikia?
Sijasikia, rudia tena.
Nasema hivi, chukua shahada, masurufu yako juu yetu.
Sasa nachukua shahada kwa lengo gani?
Ya?
Kwa andiko gani nichukue shahada?
Kwa sababu sala tano umezipata.
Sala tano.
Na umesema ukionyesha sala tano unachukua unaenda wapi?
Mimi niliuliza hivi.
Wewe umesema ukipata sala tano unaenda wapi?
Mimi nilisema hivi.
Ngoja subiri, ulisema sala tano ukizipata unaenda wapi?
Sikusema hivyo.
Katika vitabu vilivyotangulia.
Hukusema, nilisema hivi. Aya imesema.
Wewe ni mjanja.
Mimi si mjanja.
Haya, mpe huyu Charles nimsalimie ndio nije kwa huyu jamaa. Charles, wewe ndio umekuja wa pili.
Yes.
Habari ya leo.
Niko salama.
Charles, unajua kuna watu wanaonekana.
Ehe.
Na watu wasiye.
Asiyoonekana.
Hebu angalia wewe, sura yako na Onyango inafanana?
Inafanana.
Wewe jiangalie, chukua kioo angalia.
Tunafanana.
Nauliza hivi, unaona sura yako na Onyango inafanana?
Tunafanana.
Si unaona wewe una nuru nuru kidogo ka brown brown kama mtu ambaye anatawadha akimsujudia Mungu?
Sisi wote tunafanana juu tunaenda, tunaona hata tunavaa kofia the same.
Ngoja, sijauliza kofia, nasema rangi unaonaje?
Tunafanana.
Wewe unaona kama unafanana na Onyango kweli? Lete swali.
Swali langu, mada ya leo ilikuwa sijui kama imeendelea ama imebadilishwa.
Haikuendelea kidogo, tumechelewa. Mimi nimefika saa 11 baada dakika 10.
Oh.
Nimeingia kusali pale BBS. Wanasali saa 10:15, inaisha saa 10:30.
Ehe.
Nikaingia chini kukaa nikunywe chai. Mara Abdurahman ananipigia simu. Hata chai yenyewe nimewacha. Nikifika hapa ni 10 minutes saa 11.
Oh.
Hiyo chai yangu inaniuma sana.
Kwa hivyo mada hii kuendelea.
Haikuendelea. Lakini kesho inshallah biidhnillah bi qudratillah itaendelea.
Okay. Ulikuwa discuss na huyu, usimwache umalizane naye kwanza.
Wewe kwanza uliza swali lako alafu ndio niende kwa yeye. Maana yeye lugha yake mpaka tarjuma.
Kwa yeye.
Kizungu yenyewe hajui, Kiswahili lakini Kisomali kidogo na Kioromo ndo anaongea.
Siko sawa. Bora mtu ajifunze ajue, atajua Kiswahili polepole tu.
Ndio. Wewe tu, hebu acha nikuulize kwa sababu na nimpe. Wewe kinachokufanya wewe usiende msikitini kusali ni nini? Na Mungu aandike na malaika wako wanaandika. Nataka ile inatoka kwa roho yako, sio ile mchezo ya muhadhara.
Ehe.
Nataka ile deep from your heart. Mungu ni shahidi. Hebu sikiza.
Ehe.
Mungu yule bana alimwambia Yesu na kuapisha kwa Mungu
Ni shahidi aliye juu.
aliye juu. Sasa mimi nataka ili Mungu awe shahidi na malaika waandike. Kinachokufanya usiende msikitini kusali ni
Yenye inaleta.
chenye inakufanya, sio inaleta.
Haya. Nisomee Qur'ani 74:24 na maelezo hapo hapo.
Hiyo ndio inakufanya usiende msikitini. Sawa.
74:24 nasema hivi,
74. Suratul Mudaththir.
na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad alayhi wasallam ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ndio inaleta nikose kwenda msikiti.
Hiyo sasa maanake unaielewaje?
Kama Muhammad amekuja ambayo wanasema alikuja na uchawi, si ni Mwenyezi Mungu?
Nani wanasema? Rudia tena. Ni kweli ni Mwenyezi Mungu, lakini rudia.
Si ni Mwenyezi Mungu.
Rudia.
Na akasema hayakuwa haya
Na wakasema hayakuwa haya
aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ni uchawi ulionukuliwa.
aliyokuja nayo Muhammad ndio mpe. Kwa hivyo wakasema, Mwenyezi Mungu anatueleza kuna watu wanasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Mtume Muhammad isipokuwa ni nini?
Ehe. Ni uchawi.
Ni uchawi. Hawa waliyekuwa wakisema kina nani?
Ni akina nani?
Ndio nakuuliza wewe, si andiko haya umetoa wewe. Mimi nataka tu nielewe. Hawa ambaye Mwenyezi ni kabisa 100% ni Mwenyezi Mungu anasema.
Si mimi najua hapa ni Mwenyezi Mungu ndiye anasema. Ehe.
Anaturipotia. Hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema Firauni akasema yeye ni nani?
Ni Mungu.
Lakini anayesema nani?
Si ni Mungu anasema ama?
Mungu anasema.
Ehe.
Nani akasema yeye ni Mungu?
Firauni.
Firauni. Sasa hapa pia Mungu anatueleza kuna watu wanasema Muhammad hakukuja na chochote isipokuwa nini?
Ehe. Ehe. Uchawi.
Hawa wanayesema kina nani?
Sasa mimi unaniuliza, mimi nafuata maneno iko hapa ni ya Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe unajua ni ya mwenye, kwani kuna mtu amesema ni ya shetani?
Ni ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Kuna mtu amesema ni ya shetani?
Ehe.
Kuna mtu amesema?
Haya, ingine ndio hii.
Okay, ngoja subiri. Kuna mtu anasema,
Eh. Mwalimu nakusikiza.
ndio nakuuliza, hawa waliokuwa wakisema kuwa hayakuja haya Nabii Muhammad hakukuja na chochote isipokuwa uchawi, walikuwa ni kina nani?
Hakuna mwenye amesema ya shetani. Ehe.
Ndio swali langu tu ndogo.
Mimi sijui ni akina nani.
Hujui eh?
Eh.
Walikuwa ni makafiri.
Makafiri. Kwa hiyo makafiri ndio wanasema
Makafiri walikuwa wakimwambia Mtume hii si chochote isipokuwa haukukuja na chochote isipokuwa nini?
ehe, uchawi.
Uchawi.
Eh.
Aya nyingine wakamwambia yeye ni sahiri, yeye ni mchawi mwenda wazimu. Waswahili wakasema akutusie hakuchagulii nini?
Hakuchagulii tusi.
Umeshawahi kusikia mtu anakuambia kwenda huko sura kama ya babako?
Si bora amekutusi tu.
Ngoja subiri. Umeshawahi kuona mtu akikwambia kwenda huko sura kama ya babako?
Hapana.
Hapana, eh? Kwa hivyo akuchaguliaye akutusia akuchagulii nini?
Tusi.
Hawezi kukuchagulia tusi la kukusifu. Maana kukwambia ati sura kama ya babako, maanake hiyo ni sifa. Kwa hivyo makafiri ndio walikuwa wanasema, na wewe ukikataa kusilimu tunaelewa, hatuwezi kukupinga. Lete ya pili alafu niende kwa huyu. Aya ya pili
4:79.
4:79. Mwalimu wangu 4:79 sio tunisa. Changamka, nataka kwenda kwa huyu, kuna tafsiri.
Inasema 79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndio. Wema uliokufikia ndio, ndio, Umeyafanya haya,
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
ehe, uwe Lete swali
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Charles, lete swali.
Swali langu liko hapo mwalimu.
Ndio.
Nipe nabii mmoja ambayo Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Eh?
Kwa nabii yoyote tu ambaye alisema Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Nasi tumekutuma na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Sasa unataka nini?
Nabii yoyote ambayo kama si Muhammad, nabii mwingine niyo niamini kumbe ni Mungu ametuma Muhammad. Nipe nabii yoyote ambayo ametumwa na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Na Mungu ni shahidi.
Yeah.
Yesu anasema haya niyafanyayo, anayeshuhudia ni nani?
Chenye anafanya ayeshuhudiaye nani?
Ndio, Ehe.
Ni Mwenyezi Mungu.
Anachokifanya akasema, hebu tano, ngoja,
Kwa kinywa chake ashuhudiaye. Na hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema nasi tumekutuma kwa watu na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
ngoja kidogo. Ni sawa.
Eh.
Shida ni katika lugha au ni Mungu kuwa shahidi?
Nimekuuliza swali rahisi mwalimu.
Hujanielewa.
Ehe.
Shida ni nasi tumekutuma au shida ni Mungu kuwa shahidi?
Shida ni Mungu kuwa shahidi.
Mungu ndio shida.
Eh.
Mungu tu kuwa shahidi ndio shida.
Eh.
Hebu nikuulize hivi na mimi, kwa sababu hata Yesu aliwahi kuulizwa swali na akaulizwa 10:23.
Ehe. Ehe.
Wewe ulikuwa unataka nani awe shahidi?
Shahidi, shahidi.
Eh.
Mwenyezi Mungu akikuteua haiwezi kuwa tena akuwe ni shahidi.
Ngoja, huwezi hujanielewa.
Ehe.
Nani aliziumba mbingu na ardhi?
Mwenyezi Mungu.
Nani alikuwa shahidi Mungu akiumba?
Si Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa. Na ndio naona hakuna andiko inasema Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Mpe huyo, mpe. Haya, mpe. Oromo mpete. Yes, my brother. Faisal.
I can't, yeah, just I can't speak English.
You can speak English, but a little bit your English, it is, it is a little bit in HDU.
Yes.
Do you know HDU? High Intensive Unit.
You mean that
But it's okay. The other time you asked the question, Kullu nafsin dhaikatul maut, and we answered you.
it's just understanding.
And you say if you get clarity, you are going to go to the mosque to pray. The meaning you will become a Muslim.
Okay,
And I answered you.
okay. As I told you before, my question is Al Imran 3 verse 185. Kullu nafsi za'iqatul maut. Za'iqatul maut. Mean that if it say that all the souls will taste the death, it says. If it is, Allah also have a ruh, I said.
Allah has nafsi. It's very simple, my friend. I answered you.
Yeah.
When it says Kullu nafsin dhaikatul maut, it means, and it's very simple, because these are the creations.
Uh-huh.
They are the creations. The creation, every soul will test death. But Allah is above that. Allah is Al-Hayyul Qayyum, the everlasting. He has answered himself. He has answered. Chapter 2, verse 255. If you have the English version, you can read for him. He has answered, and we answered. But because you don't want to understand, Nyerere akili yake inarudingi saa 6. Hii sasa ni shida. Allah is above that because He is the creator. He is the one who causes death and is the one who causes life. He's the one who gives life and is the one who causes death. He's above that. He's Al-Hayyul Qayyum.
It says, none has the right to be worshipped but He, Allah, Al-Hayyul Qayyum, the ever-living, the one who sustains.
Yes. Yes. Leave it. Give him the mic. Faisal.
Everlasting, the one who is living
For ever, yeah.
forever. The one who is living forever, because it's the creation. Before death, before, listen,
I know you. I know it, but I know Allah is the Almighty.
you don't know it.
I know.
Yes, you don't know. We are now teaching you. Can I ask you a simple question?
You can. If I
Who created death?
Yes, Allah Almighty.
Oh, Allah is the one who created. So before death, Allah was there.
But I said Allah is transcendence.
No, don't put but.
Allah is transcendence. It mean that even if he died, he will resurrect. I mean,
No, that is my friend. Even,
because we say that Allah is the Almighty.
you see, if you say that, even me, I know one day I'll die and one day I'll...
He can do everything.
No, he can't do everything.
Yes, so if even he can die and he can resurrect, I said, because he is Almighty.
He can't come and visit. You listen. God doesn't do everything. Listen, my friend. God does not do everything. He cannot go to supermarket and buy food and bring it for you. Or God can go to the supermarket and buy food and bring it for you. God does not do things that they don't suit him. He does only ungodly things. You understand what I mean?
Make it clarify.
I'm clarifying this. That God does what it fits his majesty. God cannot become a baby. God cannot go to supermarket and buy sugar for you and bring it for you.
Because this is a duty of
Ati God can do everything. Hawa watu namna gani? Mungu anaweza kuja kula anjera na wewe. God can come to your place and eat anjera with you.
Anaweza huwa jana yewe lakini
Faisal, just answer my question. God can come to your place and eat anjera with you. Anacheka. So God, anjera ni ya kwao anajua.
Hajui anjera, anjera hajui nini kufanya.
He knows anjera.
Hajui.
So Faisal, God does not do things that they don't fit his majesty.
Hajui anjera.
He only does ungodly things. Mungu hawezi kufanya vitu visivyoambatana na sifa yake, lakini anafanya vitu katika utukufu wa kiungu wake. Ndio Mwenyezi Mungu anafanya. Ni faalu lima yurid. Anafanya anavyotaka. He does the way he wants or wills. But he cannot do ungodly things. God cannot become a driver. You understand my question? You understand my point?
Yeah, I understand you. I go to your point, but let me clarify my question.
Look at
We say that God is Almighty, or Allah Subhanahu wa Ta'ala is Almighty. Means He can do everything.
no.
He can create the vast universe.
Pardon?
The vast universe. The giant universe He created. A universe, a semi, Arsh. He created a vast universe, like galaxies, meteoroid, likewise. So he can create this vast universe. He is Almighty, you say. So he have a source. He can die, even he can resurrect, I say.
Yeah, that is, we think that is your opinion. That is your opinion and we like it. Keep it for yourself. Thank you. That is your opinion and we respect it. According to you and your voice, God can die and resurrect. God can eat, sometimes he can sleep. Sometimes he go even to vacation in Hawaii.
Because he is transcendent.
Yeah, I understand you. Your God can even take a leave and go to Hawaii to rest.
Now, for instance, let me tell you,
Listen, are we agreeing according to your faith?
let me best example.
Not example. Faisal, listen to me. Your God also can take a vacation and go to Hawaii. Go and rest.
Yes, because let me tell you.
Yeah. Inna lillahi wa inna.
Let me give you the precise answer.
Huyu jamaa anakufuru.
Let me give you.
Inna lillahi. Tusemeni subhanallah.
Wait just a couple of minutes.
Waislamu tusemeni subhanallah. Ametakasika Mwenyezi Mungu na kufuru kama hii.
Let me give you. Thomas Edison created the lamp, the electricity.
It's okay. That is your opinion.
But no, not opinion.
Listen. Hebu mpeni shemeji yangu kitu. That is your opinion and we respect it because everybody has got his, is entitled to his opinion according to the Kenyan constitution. That is your opinion. Your God can die, your God can go for a vacation, your God can do whatever he wants to do, he can do it. But to us as Muslims, we say Subhanallah Malikin Nas.
Exalted is Allah, who has no any shortcomings. He's self-sufficient. Allahu Samad is self-sufficient. He does the way he wills. He does by his command.
Okay, if it is my opinion, just clarify with the Quran verse.
No, that one we have finished it. You know, we are not here to clarify, nor to make you happy.
Quran is the holy of the holy order of the Allah.
Listen to me. Listen,
I want to answer me with the Quran.
Yeah, yes, I'm answering with you. Allah does only what befits him. He's excited. Give him the mic. Listen to that. Quran is chapter 58, 59, Surah Al-Hashr. Nishuke. Surah Al-Hashr. Surah Al-Hashr, chapter 59, verse 23. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, al-malikul quddus, salamun muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari, musawwiru lahu al-asmaul husna. That is Allah. But your God, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. This is why always we say there is no God except Allah. Sura ya 59 Rama, aya yake ni ya 23 kama sijakosea, 22 anza, 22 moja kwa moja. Suratul Hashr sura ya 59 aya yake ya 22 na 23. Ina aya 23 peke yake.
59, 59
Verse 22 and 23. Leta nikufungulia kama uone. Nipe hiyo Qur'ani nikufungulia. Kwani nachanganya?
Hii Qur'ani ni mtihani.
Anwari msaidie hiyo, muangalilie hiyo, msaidie hiyo.
Imekuwa namba Salim, imekuwa numbered in Roman letter.
Suratul Hashr. Oh, in Roman. Hata kama imekuwa Roman.
Simununue nyingine Noble. Hii box sanduku zina vitabu hapa.
Abdurrahman iko wapi Noble Qur'ani hapa? Iko wapi Abdurrahman? Hassan Farah. Hassan Mohamed Farah kwa wapi? Yuko hapa hivi. Hassan. Sawa, umeipata?
2059.
22 23.
Niko hapo mwalimu. He is Allah. He is Allah, beside whom none has the right to be worshipped but He, the all-knower of the unseen and the seen. He is the most gracious, the most merciful. He is Allah, beside whom none has the right to be worshipped but He, the King, the Holy, the one free from all defects.
The one free from all defects. If he die, he cannot be free. Dying is a defect. That is English, but you speak Borana, that's the problem. I don't know. I wish I knew Borana or Amharic.
The giver The giver of security, the watcher over his creation,
The giver of security, the watcher of his creation, the Almighty, the Compeller, the Supreme.
the Almighty, the Compeller, the Supreme, Glory be to Allah.
Glory be to Allah.
High is He above all that they associate as partners with Him.
Finish. Maliza.
He is Allah, the Creator, the Inventor of all things,
He is Allah, the Creator, the inventor of all things. He invented even death. Al-Musawwiru, Al-Khaliq, Yuhyi wa yumitu, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. So he's the one who created death. Lakini wallahi nyinyi, si mtupeleke tu kona kidogo alafu na fimbo ama AK47.
That's why I got the precise answer.
Mimi kama Mungu Mwenyezi Mungu kama angeniuliza kama Lukumani, ngoja listen, Listen to me.
You have answered precisely.
Mungu kama angeniuliza kama Lukumani nikupe unabii, ningesema tu awache nikuwe tu nauza sokoni Garissa. Wewe niambie, manabii walipatana na watu. Sasa mimi na imagine ikiwa hawa wako enzi zetu, tumesoma, tuko na simu, tuko na technology na World Cup inaanza tarehe 11 na huyu haelewi, tumfanyeje? Wale Abu Jahali hajaona TV, hajaona Facebook wala internet wala YouTube. Huyu ameona na bado ni muovu kuliko Abu Jahali. Yaani mtu anakuwa dokon dhulli, hata sio dokon. Kuna Kisomali lugha yetu tunasemanga dhulli.
La ilaha. Okay, my friend.
I got you. Thank you very much. That's my answer. That was my doubt. You precisely answered me. That's best. So I'm already, yeah, just I will become a Muslim, but so the kullu nafsi is for the like human, for
You are for the creations, for the creations.
the creations.
Yeah. But Allah is exalted, is above that. Is above that. Is above death.
Almighty.
Because he's the one who created death. And the people cannot be knowledgeable. You can do whatever. You see people, they are saying we are in the 21st century. With science, technology, and the people, they are think they are so learned. What we think that we know is just a fraction, a drop of the knowledge of God Almighty. It's just a drop. Whatever we know in this world is only a small fraction.
We know.
Because Allah is Alimul Ghaibi wa Shahada, is the all-knower of everything, the owner of the knowledge.
I know even my origin is God or the Almighty Allah. I know. Even He gives my mind to think even for the moment.
Yes.
I know it, but only that verse is confused.
Even before you think, even before you think, before you wake, before you are created, before you are conceived in your mother's womb, already Allah knew.
Yes, yes. I know, but
But as we cannot know what will happen tomorrow, no human being knows. Nobody can know what will come 50 years from now. Am I right or wrong?
yeah, you are right. Just only that verse was confusing me.
Nobody can tell you. Nobody can tell you what happened January 1st, 1900. Nobody can tell you among us. Nobody has that record. But to the knowledge of Allah is huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu ar-Rahmanur Rahim Allamul Ghuyub Al-Awwalu Al-Akhiru is Allah subhanahu wa ta'ala. So you are ready to go to the mosque, yeah?
Of course.
Right now.
Yeah.
Takbir! Ah, Islam, yes. Islam takbir.
Allahu Akbar.
The mic. Raise your hand. Just raise your hand. One shahada. Mpatieni kidole ya shahada hiyo na mic.
Weka hapo.
Allahu Akbar. Takbir. Kwa hivyo bwana, Mwenyezi Mungu aweza kuongoza mtu amtaki. Waislamu takbir. Hapana. Just hold the microphone on your left hand. Your left hand. You always use your minute. And then you raise your finger, your shahada. We call it shahada. That finger. Repeat after me. Ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
I bear witness. I bear witness.
I bear a witness none
None has the right to be worshipped,
has the right to be worshipped except Allah, God Almighty.
except Allah, God Almighty. I bear witness
I bear a witness that Muhammad
that Muhammad is the messenger
is the messenger and the servant Allah, God Almighty.
and the servant of Allah, God Almighty. Also, we bear witness that Jesus, son of Mary, is Rasulullah ila Banu Israel, the messenger of Allah, the children of Israel. We bear witness that Moses, Musa alayhi salatu wasalam, is the messenger of Allah. We bear witness Ibrahim alayhi salatu wasalam, Khalil Rahman. We bear witness is the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. We don't distinct. There is a beautiful verse in the Quran in chapter 2, verse 136. And I'll give you a copy of the Holy Quran. It says, say, O you Muslims, that we believe in Allah, the Almighty, and we believe in what has been sent down to us, the Quran, and what was given to Abraham, Ibrahim, wa Ismail, wa Ishaq, wa Yaqub, wa Al-Asbat, and what was given to Musa alayhi salatu wasalam, and Isa, Jesus, the Injil, and what was given to the rest of the prophets, the messengers from their Lord. We make no distinction, and to Allah we have submitted in Islam. So for you to hear someone is a Muslim, is someone who has submitted to the will of the Creator, the laws, the command, or the commandments of God Almighty. That is a true Muslim. Someone who submits himself. He does what God has commanded and he stays away, he keeps away for what God has prohibited. That is English. Hey, kumbe naweza ongea Kizungu.
I don't understand you.
Hata hiyo wallahi ungeniuliza imetoka hapo. Ukinishika hapo kwa kona hiyo maneno siwezi ongea.
So Faisal, may I call it Faisal? You don't need to worry. Faisal, Faisal, Faisal.
Faisal.
It's a very good name. You just remain Faisal, and we teach you how to pray. We teach you how to, like kuna watu Mayahudi. You know there is a lot of hawa watu walienda huko Israeli kutoka Ethiopia wanaitwaje? Mafasha, wanaitwa mafasha ama nani?
Fashion.
Ah ah.
Haba.
Habashi ni general.
No, if I get the English book, I can read.
Yes, we'll give you English book. I'm the one who will give you in person. English. Ah ah. Kuna wale wa Ethiopia wamepelekwa Israeli huko ni Mayahudi. Ah ah. Sio Oromo, wanaitwa kuna jina wanaitwa. Kuna hao Wayahudi ambao wametolewa Ethiopia wakapelekwa Israeli. Wanajiita ni eh?
Falasha. Falasha.
Falasha.
Yeah.
Hawa mafalasha. Ethiopia kuna mchezo.
My mother is Israel.
Eh.
Yeah, we were a Falasha.
You are a falasha. Eh, hao ndio hivyo.
But if they know this, if they know when I take a shahada, they will truly they will kill me.
Eh. Eh. I know them. They know. You know, they are the people who are, anyway, may Allah make you firm in this day. Tusemeni amen. May Allah make you firm. May Allah give you the knowledge and understanding. And may Allah make you become firm. Come this way. Kuja pande, chukueni mic. Come this way, Faisal. Your name from today is Faisal. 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 Come, come, Faisal. Come this way hapa. Tutanongonezana mimi na Uislamu takbir.
Allah,
Hebu mpeni kiti hapa VIP. Mletee hiyo kiti yake. Hii inaweza kumwangusha. City, I'm going to give you a Holy Quran translation and I'm going to go with you today to the mosque tukasali maghrib. Uislamu takbir.
Allah, Allah, illa Allah.
Waislamu takbir. La ilaha. Hebu mpe huyu Boni. Alafu Waislamu sijui saa ngapi sasa. Saa hii saa ngapi jamani? Angalieni saa.
Bado dakika 3 saa 12.
Ah. Bado dakika 3 eh?
Saa 12.
Mashaallah. Boni.
Ndio.
Ifika saa 12 kamili nataka niongee na nyinyi Waislamu. Tuangalie, nimeona mwalimu wangu Ibrahim Hassan sijui wako wapi ama ndo wameingia kunywa chai. Wako huko.
Anwar ndio huyo.
Watakuja tu. Ah, sawa. Ano najua yuko. Hapa turudini nyuma kidogo. Boni, lete swali, lete swali, nataka kuzungumza nao Waislamu. Tusikie namna gani.
Haya, nisomewe 13:38.
13:38.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na tuliwapeleka mitume kabla yako na tukawajalia kuwa na wake na watoto.
Naam. Ehe. Ndio.
Si kiroja ukiwa mtume wewe una wake na watoto, na haimkiniki kwa mtume kuleta miujiza
Ehe. Haimkiniki mtume kulete miujiza kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
isipokuwa kwa idhni ya Allah.
Haya, mpe.
Swali dogo.
Ndio.
Muhammad anaambiwa mitume waliotangulia walikuwa na wake na watoto.
Ehe. Ndio.
Bibi ya Isa alikuwa nani?
Bibi Isa. Ibrahimu alisema jana na Biblia, sijui kama utatupatia nafasi tulete kesho tukwambie bibi ya Yesu ni nani.
Bibi ya?
Bibi, si umeuliza bibi ya Isa?
Ndio.
Kuna Biblia inasema bibi Yesu mpaka ana watoto.
Si Biblia.
Wataka kitabu gani?
Nimeuliza Qurani. Qurani inasema mitume waliotangulia Muhammad anaambiwa walikuwa na mabibi na watoto.
Sasa ndugu yangu, kuna maswali mengine unastajabisha. Mbona uchukue tu Yesu usiulize Ayubu ama uulize Musa?
Na Yaya? Haya, Yaya.
Na Yahya pia hana. Yahya hakuoa wala Yesu hakuoa kwa mujibu wa Qur'ani.
Kwa andiko gani? Andiko gani inasema hawakuoa?
Sina andiko, nafikiri ni akili yangu tu.
Noma, noma, noma.
Noma Yaani wewe unakuja kuuliza ukiwa unajibu kwa mfuko.
Sana. Kwa sababu Qurani inasema mitume waliotangulia walijaliwa wake na watoto.
Ngoja, haijasema mitume wote waliotangulia. Imesema mitume specific kama vile, ngoja, mitume ni wengi tu, kuna mitume 124,000.
Kwani mitume ni wangapi? Si ndio? Na inasema mitume
Umeelewa? Lakini ndio.
waliotangulia Muhammad. Si hivyo?
Haya sawa, mwalimu anasema isome ufafanuzi. Mpe anisomee ufafanuzi. Lakini sikiza rafiki yangu, kuna mitume 100,000 Kulingana na Riyadhu Salihin, katika hadithi inayopatikana katika Riyadhu Mukhtasari ni Riyadhu Salihin, kuna mitume 124,000. Ni kama tunaelewana?
Inasema ati wanastaajabu kumwona mtume ana wake na watoto.
Wanastajabu kumwona eti mtume ana wake na watoto.
Mitume wote walikuwa na wake na watoto ila Nabii Yahya
Mitume wote walikuwa na wake na watoto ila Nabii Yahya John the Baptist na Nabii Isa.
na Nabii Isa.
Hao ndio hawakuoa, lakini mitume wengine wote walikuwa na bibi na wake na watoto. Shida yako ilikuwa wapi?
Shida yangu ilikuwa Qur'an.
Wewe umeoa?
Eh?
Umeoa?
Kwa sababu jana ndio.
Ngoja, hujauliza Boni, umeoa? Swali dogo tu.
Kwa sababu jana, sikiza.
Umeoa? Kwani si unijibu alafu uendelee?
Jana swali liliulizwa.
Suja nijibu, hujaelewa. Sitaki kubishana Boni, wewe ni shemeji yangu. Na shemeji angalia.
Mkakataa mkasema ni maelezo ya nani? Ya shehe, si Qur'ani.
Eh?
Na wewe umenisomea maelezo ya shehe, si Qur'ani. Na wewe jana hapa mmekana maelezo ya nani? Ya shehe.
Hakuna mtu amekana.
Hakuna mtu alikana.
Kuna nani alikana?
Ilisomwa Qur'ani 2 160
Nani alikana? Ngoja. Ngoja, nani alikana? Mimi. Ngoja, subiri.
inasema kunywa pombe kulikuwa halali kitambo kabla ya Uislamu.
Subiri. Ndio.
Na ilikuwa maelezo ya nani?
Hakuna mtu alikana. Mwalimu Ibrahimu alijibu akasema naam. Ule akauliza kabla ya Uislamu Adamu ndio Muislamu wa kwanza kwa akili yake ya kijereni. Sasa hawa aliyekuwa kabla ya Adam, lakini mkusudio wa maelezo ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajatimiliziwa utume, ndio watu pombe ilikuwa hata kabla hiyo, naweza sema ni kweli, na kabla hapo hata si Nuhu alikuwa anakunywa pombe kwa mujibu wa Biblia.
Maelezo ni nini? Kabla ya
Anyway, sio mada hiyo, lakini mwalimu hakusema, hakukataa, alifafanua. Kuna kufafanua na kukataa, ni vitu viwili tofauti, na maelezo yanaweza kupatia na maelezo yanaweza kukosea ama kuteleza, maana maulama huwa hawakosei, wanateleza.
maelezo inatoka wapi?
Eh?
Inatoka wapi?
Inatoka kwa mwenye kutafsiri, kufanya tarjuma.
Kwa hivyo sio hadithi.
Eh?
Sio hadithi. Ni maelezo. Ni kweli?
Hadithi ni nini?
Yaani mawazo ya mtu, ni mawazo ya mtu.
Ngoja, ulisema sio nini?
Maelezo si hadithi, ni maelezo ya
Hadithi ama hadithi? Oh, okay.
iko sawa?
Wacha nikuelewe shemeji. Shemeji naelewa ni matamshi. Shida ni nini? Matamshi. Maelezo ni ya ufafanuzi kulingana na msomi anayeeleza. Hadithi ni maneno ya Mtume, ni mafundisho ya Mtume, ni mwenendo wa Mtume. Nisikize vizuri, nirudie tena.
Nimeelewa.
Hadithi ni mafundisho ya Mtume. Hadithi ni mwenendo wa Mtume. Hadithi ni suna, ni ile tunajivunia kuiga, na Mungu ameshatupatia amri, wama atakum rasulu fakhudhuhu, anachotupeni sisi Mtume tuchukue. Mwenyezi Mungu katuambia kile anachotupa Mtume tuchukue.
Mtume anachowapa.
Tuchukue. Nataka kujenga pia hapo hoja.
Kwa sababu Farisi ni mtume kweli?
Farisi si mtume, Farisi ni mwanazuoni au ni shekhe.
Si Farisi ndio anaandika hadithi.
Eh?
Farisi ndio anaandika hizi hadithi.
Farisi anaandika hadithi.
Kwani
Wewe uko sawa kweli? Mwisho lini ulikuwa hospitali?
nani ameandika hadithi?
Ngoja. Wewe uko sawa?
Ai, si niko sawa.
Hebu fanya hivi.
Si maelezo, Farisi ndiye anaeleza maelezo.
Sikiza, ndio, ehe. Maelezo sio hadithi. Maelezo ni ufafanuzi.
Ametoa wapi?
Hadithi ni mwenendo wa Mtume. Hadithi ni mafundisho ya Mtume.
Kwani Farisi alitoa wapi?
Farisi anafafanua kulingana na aya
Haya.
na elimu namna alivyosoma, kwa sababu ni msomi, sio kama wewe.
Ai. Hapo
Hadithi ni tofauti na maelezo yanaelezwa.
mwalimu.
Hadithi ni kitu tofauti.
Kwa hivyo hadithi ni maelezo ya haya.
Ngoja, unaona sasa?
Si wewe ndio umesema?
Sijasema hivyo, nasema hadithi ni kitu tofauti, ni mwenendo wa Mtume, ni mafundisho aliyotupatia Mtume. Na hadithi imegawanyika mara ngapi?
Ndio nikauliza Farisi anaeleza kutoka wapi?
Ngoja, hadithi imegawanyika. Hadithi imegawanyika mara ngapi?
Mbili.
Hadithi imegawanyika mara ngapi?
Naona mbili.
Mbili.
Eh?
Kuna hadithi al-Qudusi, hadithi Sema tu hadithi al-Qudusi.
Hiyo ni gani? Unajua naweza kuwa natukanana. Hiyo ni kusema nini?
Sio za wewe kazi yako imejaa tu matusi.
Sasa Kudus na sijui. Sasa utaniambia niseme kitu sijui.
Hadithi vile vile kuna hadithi ambaye ni ufunuo Mwenyezi Mungu alikuwa anampa mtume.
Tumia Kiswahili. Aha. Ufunuo. Ufunuo ni Korani ama ni hadithi?
Tunaona nakwambia kuna hadithi al-Qudusi, ndio nasema wewe. Chini kufundishe nini? Unatuaibisha wewe.
Siku kwa
Alafu mnataka Kalonzo awe rais, afadhali nibaki kwa tutam.
Kwani ufunuo ni nini? Ufunuo si ni Korani. Hii Korani ni ufunuo. Tena ukiniambia hadithi tena ni ufunuo.
Unasikia sasa?
Sasa
Nimekwambia hadithi imegawanyika mara ngapi?
mara mbili.
Kuna hadithi ambayo ndio unaona narrated na Abu Huraira na kuna hadithi al-Qudusi. Sijui umeelewa?
Kiswahili. Tumia Kiswahili.
Kwani natumia Kikamba?
Sasa Kudusi ni nini?
Ni tukufu, ni hadithi tukufu.
Tukufu?
Na hadithi ambayo unasikia imepokelewa na Abu Huraira kutoka kwa Mtume, ametuambia 1 2 3 tusali hivi, tustawadhe hivi, tufanye hivi.
Alafu
Ama wamemwona Mtume akifanya wakaeleza. Inaitwa hadithi. Imepokewa na mtu sahaba hivi hivi. Sijui kama umeelewa.
Sawa.
Sijui kama umeelewa. Unajua hujaelewa na wewe usielewe.
Kwa sababu ukiniambia kuna hadithi,
Na hiyo wachana na hiyo, ni elimu huwezi kujua.
hadithi
Ikiwa hii maelezo inakushinda, mwandishi anatafsiri au anafanya tarjuma ya aya, kisha anatia ufafanuzi ili uelewe. Kuna vitu ziko katika mabano au sherha yake. Manake ni mwasomi, mwandishi anaeleza kwa kuelewa kwake, kwa kusoma kwake na kutoka katika riwaya tofauti tofauti ya wanazuoni waliyetangulia.